Zangu, nilikuwa na ujumbe tofauti kabisa. Shusha bendera hapo. Lakini nilichokikuta hapa, nabadilisha lugha. Nabadilisha lugha na nanena kwa lugha. Tunduma nisikilizeni. Tunduma nisikilizeni. Tusipokuwa na hasira kuliko uoga tulionao, au pumbavu wataendelea kutuchezea. Huyu DC namjua, alikuwa Arusha. Sikiliza niwaambie, onyesheni hasira kwamba mnaweza mkafukiwa wote kama upumbavu huu ukiendelea. Uchaguzi wa serikali ya mtaa bado. Uchaguzi mkuu ni 2025 na hawana mpango wowote wa kubadilisha katiba wala tume huru ya uchaguzi. Ili wawe na huo mpango, lazima hasira zetu zizidi uhuni wao. Lazima tuwe na hasira kuliko uhuni wao. Kwenye Biblia kuna habari mmoja ya wakoma. Wakoma walikuwa wamekaa mahali wakasema, sasa hapa tulipo tuna njaa, tukitoka tunaweza tukauawa, lakini vile vile tukibaki hapa tutakufa na njaa. Twendeni tuyafuate hayo majeshi, wakituua sawa, wasipotuua tunaweza tukapata chakula. Sasa sikilizeni, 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 tujikatae nafsi, tuangalie kesho nzuri kwa kuondoa uoga. Ukifa tukuzike. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga, na uoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Eti DC anachukua hoteli zote. Bullshit man. Tutalala kwenu, tutalala Tunduma, tutalala kwenye vyumba vyenu. Alafu huyu ndio mteule wa rais. Rais Samia, tunakwambia kama tulivyomwambia Magufuli na wengine, tumepewa kinywa cha kusema, mkiendelea hivi uchaguzi hamtauona, asema Bwana wa majeshi.
Siku sio nyingi, hatutamaliza ziara hii bila kurudi Tunduma. Wangapi wanaambia mwenyekiti Mbowe rudi Tunduma? Nimeumia sana. Viongozi wangu wote hawa wamezungumza kwa dakika moja. Hizi ni mashine. Hawa wanahitaji wahutubie Tunduma kwa masaa 4. Hawawezi kuzungumza kwa dakika 10. Kwa hiyo hawa nitawarejesha. Tuache kwanza tukapige vijijini, tukapige kwenye kata za mwambao. Tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Na sio mara moja, tutarudi sana Tunduma. Mheshimiwa Mwakajoka, endeleeni kufanya maandalizi. Tutarudi wapi? Tuko katika mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya, Iringa na Njombe. Tunazunguka, tuna mikutano 117. Naongeza wa 118 utakuwa mwingine wa Tunduma. Lazima turudi Tunduma. Na DC akiamua kununua hoteli zote tutarudi tena Tunduma. Kwa sababu sisi ni makamanda. Hata akichukua hoteli zote, ninyi mna uwezo wa kutulaza. Uongo kweli? Tuna shida ya mahali kwa kula sisi? Tuna shida ya mahali pa kulala sisi? Huyu jamaa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie, hiyo ni dalili ya mtu ambaye anakata roho. CCM ameishiwa pumzi, na tunawaambia bado wasubiri, hizi ni rasharasha. Tulieni. Kwa hiyo ndugu zangu Wa Tunduma, tumekuja katika ziara kwenye kanda yenu. Tuna mambo manne makubwa ya kufanya ambayo mengine wamedokeza viongozi wangu, na sio sisi peke yetu mnaotuona hapa. Tuna mamia na mamia ya wapiganaji wengine kwenye kila kata, kwenye kila mtaa, kwenye vijiji. Tunafanya kazi na ninyi kuhakikisha chama hiki kinasimikwa kwenye kila mtaa, kwenye kila familia, kwenye kila kaya. Namna ya kupambana na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao, tunataka wakutane na Chadema iliyopangika kuliko kupangika. Tunaomba ushirika wenu, tunaomba msaada wenu, mwapokee viongozi wetu. Sisi wengine tuko mikutanoni, wengine wako nyuma. Hakikisheni kila mmoja wenu anasajiliwa na anakuwa na kadi ya chama. Tunataka tuijenge nchi yote, sio Tunduma peke yake. Amezungumza naibu, tukimaliza Nyasa tunakwenda Ruvuma, Lindi na Mtwara. Tukimaliza huko tunakwenda Kilimanjaro, Manyara, Arusha na Tanga. Tukimaliza Morogoro, Dodoma na Singida. Tunamalizia Pwani na Dar es Salaam, tunakwenda Pemba na Unguja. Tutazunguka, hatutalala mpaka tumemaliza uchaguzi. Tuwaonyeshe CCM kwamba waliiba chaguzi zilizopita, za mbele kuna shughuli. Kwa hiyo nimesema ziara yetu ina malengo makubwa manne. Na malengo haya, ndugu zangu wa Tunduma, nasema kila siku na ndio kazi yangu ya kuhubiri. Haya malengo yote manne yamekusudia kutafuta mambo manne ambayo ndio misingi ya uwepo wa Chadema: haki ya watu, uhuru wa watu, demokrasia ya watu na maendeleo ya watu, kwa maana ya ustawi wenu wote. Hatuji hapa kwa sababu tunapenda kupiga kelele, tunakuja hapa kwa sababu tuna wito. Tunatambua uchungu na ugumu wa kazi yetu. Msafara huu una wanawake wameacha waume zao na watoto wao. Kuna viongozi wameacha wake zao na watoto wao. Wanakuja kutumika kwenu, sio wanaomba ubunge na udiwani. Wanakuja kuwaletea maneno ya matumaini kwamba taifa hili linahitaji kubadilika, kwamba ndani na chini ya Chama cha Mapinduzi tumekwama. Tufanye nini? Kama sio kwetu, basi kesho ya watoto wetu ikawa bora zaidi. Ni kosa kubwa kuliona tatizo kakaa kimya. Tuna tatizo la nchi, tuna tatizo la katiba yetu inayotoa mamlaka yaliyopitiliza kwa viongozi wa serikali akiwemo rais. Tuna tatizo la tume huru ya uchaguzi. Leo taifa letu linaongozwa na watu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Matokeo yake nchi yetu inafitinika, nchi yetu inashindwa kwenda mbele. Tunakuja kwenu kwa sababu tunawataka muelewe na muwe sehemu ya mabadiliko. Nimesema tuna mambo manne. Tunapotangaza mikutano 117 kwenye kanda yenu, mikutano hii ni gharama, ni maumivu, lakini tuko radhi tufanye ili tuwafahamishe ndugu zetu ushabiki wa Chadema bila kuchukua hatua haina maana. Kila mmoja akamwangalia mke wake, akamwangalie jirani yake. Tujenge ushirika wa kulikomboa taifa letu. Tuko mpakani na Zambia. Zambia hawana bandari. Mizigo karibu nusu ya mizigo ya Zambia inapita Dar es Salaam, inapita Tunduma. Nimesema ni lango la uchumi wa nchi yetu. Zambia ambao hawana gesi ambayo inatumika kuzalisha umeme. Zambia hawana maji mengi kama Tanzania. Zambia hawana upepo Tanzania kwa sababu Tanzania ina bahari, Zambia hawana bahari, na sehemu ya kwanza ya kuvuma upepo ni baharini. Makambako wana bonde la upepo unaoweza kuzalisha umeme maelfu na maelfu ya megawati za umeme. Kweli nchi hii miaka 63 ya uhuru tunakosa umeme na watu mnaona ni kitu cha kawaida. Ukiangalia Zambia, nimemuuliza mbunge Mwakajoka, ananiambia Zambia umeme haukatiki. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali, tuna matope. Tulia Tunduma. Ninawaambia mambo haya mnapaswa mkasirike na sio mcheke. Mimi sifundishi ngonjera hapa. Tulia. Nasema fikirieni hivi umeme, Watanzania wenzangu mnisikie, na najua matangazo haya yako mubashara, Watanzania wote wanisikie. Jaribu kufikiria, tuna shirika moja tu linalouza umeme nchini, linaitwa TANESCO. Hawana mshindani. Umeme wanaotuuzia, wanatuuzia umeme wa bei kubwa wanavyopanga wao, lakini bado wanashindwa kuzalisha umeme na wanahodhi ya biashara ya umeme. Shirika ni moja, linazalisha, linasambaza, linauza umeme. Wanaweka bei mbaya. Umeme wa Tanzania una gharama kubwa kuliko nchi zote zinazotuzunguka, lakini bado wanashindwa kutupa umeme. Biashara zinakufa. Matokeo yake gharama ya maisha inapanda. Tunaumia ni sisi. Mafuta nchini ni tatizo.